Unaweza kuwa na sababu nyingi, lakini kuna kitu kisionekana, amini usiamini, kimeshikilia uchumi, kimeshikilia ndoa yako, kimeshikilia kufa na kupona. Na bahati mbaya zaidi, vitu visivyoonekana vina nguvu sana kuliko vinavyoonekana. Nyangumi haonekani, yuko chini ya maji, lakini mnyama mkubwa kuliko wanyama wote. Halo, uko mahali hapa? Jana nilikuwa nakupa mfano wa Naamani. Naamani alikuwa ni mfalme, alikuwa na ukoma. Haleluya. Huyu alienda kwa nabii, nabii akamwombea akapona ukoma. Haleluya. Sasa ukoma, alimaliza kupona ukoma. Utanisomea Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 27. Sikiliza, sikiliza. Alimaliza kupona ukoma. Yule akampa nabii sadaka, nabii akaikataa sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kijana wake akaenda akazunguka akamwambia yule Naamani kwamba nabii ameniambia nipe hizo sadaka. Kinyume alikuwa anadanganya. Yule Gehazi akapokea zile sadaka za yule mkoma aliyepona ukoma. Haleluya. Nabii akamwambia umepokea sadaka za yule mtu niliyekataa sadaka zake? Akasema sasa tangu leo ukoma utakuja kwako wewe na kizazi chako chote. Hapo hapo, hapo hapo saa ile yule Gehazi akavamiwa na ukoma. Haleluya. Lakini tujiulize swali moja. Huu ukoma ulikuwa wapi? Maki mfalme alikuwa amepona ukoma. Haleluya. Wakati anakuja kumletea sadaka nabii, nabii akakataa. Gehazi alikuwa na ukoma wala mfalme alikuwa na ukoma? Ulikuwa wapi? Ulikuwa somewhere tusikoweza kuona. Somewhere, mara fulani ambako jicho lako na kwangu hatuwezi kuona.